Si nilikuwa Mkristo nikisoma Biblia tu, kwani nilikuwa nimebadilika mwalimu?
Kwani Wakristo wanasoma kitabu gani?
Si wanasoma Biblia?
Wapi Mungu amewaambia wasome Biblia?
Wacha maswali ya namna hiyo mwalimu. Na mimi wacha nikuulize. Mwalimu wacha nikuulize.
Aya, uliza.
Na mimi wacha nikuulize.
Uliza.
Umebishana tu hapa ukasema Ibrahimu sijui alikuwa nani wala nani mwalimu.
Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Ibrahimu alikuwa Muislamu mwalimu, na kwa namna gani?
Ngoja kidogo. Kwani Ibrahimu alikuwa dini gani?
Asi uniambie mwalimu.
Mimi nimesema ni Muislamu.
Wewe umesema ni Muislamu.
Wewe unasema dini kabisa. Na wewe ngoja kidogo, lakini baadaye.
Lakini mwalimu
Nimesema Ibrahimu alikuwa dini gani?
ndio unasema alikuwa Muislamu.
Asante. Na wewe unasema yeye ni dini gani?
Mimi nasema alikuwa Mkristo mwalimu.
Andiko.
Kwa maana mwalimu, si uache mwalimu nikwambie kitu kimoja.
Sio kwa maana Mama Kanini.
Mwalimu wacha nikwambie kitu kimoja.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Jambo anataka kuulizwa, sijui ni Qur'ani wapi?
Inayosema Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Uislamu.
Naam.
Kuna aya mingi tu.
Ndiyo, ningependa nijue moja yao.
Kwani shida yako ilikuwa nini? Uislamu ndio ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Nimekubali hiyo. Sawa sawa. Sasa ikiwa Uislamu ni mila ya Ibrahimu na mila ya Adam je?
Mila ya nani?
Ya Adam ilikuwa nini?
Mila ya Adam.
Yes.
Sasa unajua kwa nini Mungu anasema mila ya Ibrahim iko na sababu kubwa?
Naam. Okay.
Kwa sababu Adam alikuwa Muislamu. Ushasikia?
Nimesikia.
Lakini alikuwa na taratibu yake tofauti na Adam na Ibrahim. Nuhu alikuwa ni Muislamu, lakini taratibu ya Nuhu na Ibrahim ilikuwa tofauti. Lakini wakati wa Ibrahim kuna mambo mengi ambayo yalitukia. Tena wakati huo kidogo dunia imeendelea, sio kama wakati wa Adam. Wakati wa Adam bado ndio mwanzo mwanzo ya maisha. Hata dhambi wakati wa Adam ni kidogo. Hata siku hiyo hakuna mtu anaabudu masanamu wakati wa Adam, hata mmoja ilikuwa hakuna. Walikuwa hajui ibada ya sanamu ni nini. Unaona?
Ndio.
Sasa ibada ya sanamu ikaja wakati wa Nuhu. Wakati huo ndio mambo ya sanamu na kuchonga na nini ikaanza. So ndio kidogo kidogo upotevu ikaanza. Ndio wanadamu wanatoka toka kwa line. Wakati wa Ibrahim dunia imeendelea sana. Kwa hiyo kuna watu tofauti tofauti. Tayari kuna waabudu masanamu, kuna waabudu majua, kuna wanaoabudu Mungu, watu wako tofauti tofauti. Kuna mila mingi. Wakati wa Adam mila ni moja tu. Wakati wa Nuhu mila ni moja tu. Watu walikuwa wachache. Ndio unaona Mungu alinyesha mvua, watu wote wakaisha kwa Nuhu. Sasa wale waliotoka ni wale tu waliingia kwa safina, ndio kizazi ambayo ni sisi tuko. Kwa hiyo watu bado kwa Nuhu walikuwa wachache. Lakini kwa Ibrahim tayari dunia ilikuwa ishaendelea, watu wameenda sehemu mbalimbali, mila iko tofauti tofauti, ibada iko tofauti tofauti. Sasa ile mila aliyokuwa nayo Ibrahim na dini aliyokuwa nayo Ibrahim ndiyo ilikuwa sahihi. Sasa kuanzia pale ndio Mungu akanasibisha hii ummati Muhammad na mila ya Ibrahim, kwa sababu kuanzia kwa Ibrahim ndio watu tayari dunia ilikuwa inaanza kupanuka sasa.
Umemaliza.
Ishamaliza.
Sasa mimi kama kawaida, kwa mfano hapa Kenya, ninaona kama Waluhya wako na mila yao, Wakamba wako na mila yao.
Ndio hivyo.
Sasa inakuwa aje mila ya mtu tena ikuwe dini?
Mila kwa maana hii, wewe unaposema mila hii, unajua neno mila si Kiswahili.
Okay.
Neno mila ni Kiarabu na ina maana.
Na desturi?
Subiri kidogo. Neno hii iko na maana pana. Kwanza ina maana ya dini. Ukisema mila ni maana ya dini. Ukisema mila ni maana ya desturi. Unaona? Bi maana desturi ya huyu, hiyo ni mila yake. Ushanipata vizuri?
Sasa mwalimu, sawa sawa.
Subiri kidogo. Kwa hiyo ina maana mbili. Sasa inapokuja kwamba hii ni mila ya Ibrahim, inachukua yote mbili, bimaana dini yake na desturi yake. Mwenendo aliyokuwa anaenda Ibrahim ilikuwa ni mwenendo sawa, ilikuwa ni mwenendo ambao Mungu amemuongoza, anataka wanadamu waende katika njia hiyo. Kwa hiyo ndio sisi tunaambiwa tumkopi Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alikuwa na imani na alikuwa na desturi nzuri na tabia nzuri. Tumkopi mzima mzima alivyo na tabia yake, pale inakuja kwa maana ya desturi na dini yake. Lakini ukija katika hii ya Kiafrika, ukisema kwa Kiswahili useme mila ya Kiluya, huwa iko na maana tofauti.
Mwalimu,
Haina maana ya dini, kwa sababu Waluya husema dini ya Kiluya, inakuwa ni ile desturi ama utamaduni wa Kiluya. Kwa hiyo ukileta katika Kiswahili inaleta maana tofauti ambayo katika Qur'ani haikuwa na kusudio.
umemaliza?
Ndio hivyo.
Sasa mwalimu, umenielezea mambo mengi, sikatai, isipokuwa kama kawaida, hata ukisoma katika hizo vitabu za shule inaongelea kuhusu mila na utamaduni. Mila inaandamana na utamaduni. Sasa unaposema mila, ina maana ni utamaduni, utamaduni wa Ibrahimu, utamaduni. So
Angalia, subiri, subiri. Nakwambia hivi, hapa kuna vitabu viwili. Kuna kitabu cha Mungu na kuna kitabu cha shule. Iko na mafundisho mawili. Ukiwa shuleni, mila unafundishwa na utamaduni. Ukija katika kitabu cha Mungu, mila inafundisha ni dini. Lazima ujue hivyo. Kama vile kwa kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu inafundisha mtu wa kwanza ni nani?
mtu wa kwanza ni Adam.
Asante. Ukiwa shuleni, vitabu vya shuleni vinafundisha kwamba mtu wa kwanza ni nani?
Ni Adam.
Pana au kuenda shule. Mtu wa kwanza wanasema kwamba ni nyani, ametoka kwa nyani.
Niambie.
Hata unasaidiwa hapa. Umetoka kwa Homo sapien, sijui Homo erectus, sijui Homo nini, vitu kama hivyo. Kwamba mwanadamu hakusio wa kwanza si Adam, kwamba mwanadamu ametokana kwa nyani. Sasa ukichukua idea ya shule alafu unakuja kuapply hapa, haziwezi zikaendanishana. Lazima ufahamu kwamba katika shule mila inamaanisha utamaduni. Sasa unaisoma kwa maana yao walivyotaka wao. Lakini ukija katika kitabu cha Mungu unapanua akili. Katika kitabu cha Mungu mila inamaanisha dini ama mfumo wa ibada. Hiyo ni mila.
Okay. Sasa ningependa kujua. Hili swali nimeuliza mara mingi lakini sijawahi jibiwa. Huyu Ibrahimu yule yuko ndani ya Biblia na yule yuko ndani ya Korani, je, wote wako sawa sawa? Nimekuongojea. Wako sawa sawa?
Mimi nimesikia ukisema, sijasikia swali.
Nimeuliza swali. Ibrahimu yule mwenye ako katika Korani na yule mwenye ako katika Biblia, au wote wako sawa?
Sasa sijui, labda unisaidie.
Kwa sababu hapa sisi katika Biblia tunaambiwa tukiwa Wakristo, sisi imani yetu ni moja na Ibrahimu.
Hebu subiri kidogo. Imani ya Wakristo ni sawa na ya nani?
Na ya Ibrahimu
Kwa andiko gani?
ni Wagalatia
3:29.
anzia 28.
Anzia twende huko. Acha nikusaidie ndio nikunyonge haraka. Hamnanga aya nyingine, zile zile tu.
Mwalimu inasema 3:18. 3:28 wa Galatia. Inasema, wacha nianzie hapo 27. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Mmevaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama nyinyi ni wa Kristo, Basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ehe, maana yake nini? Tufundishe.
Hapo tumeambiwa vizuri ya kwamba kama tumemfaa Kristo, ya kwamba kama sisi ni Wakristo, sisi unaposoma inakuambia ya kwamba inasema nitasoma tu 29, na kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo sisi Wakristo ni uzao wa Ibrahimu.
Asubiri hapo hapo. Kwa hiyo Wakristo ni uzao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Kwa hiyo Ibrahimu alizaa nani?
Inaposema uzao haimaanishi amekuzaa kimwili, kiroho.
Amekuzaa kinini?
Amekuzaa kiroho basi.
Nani amezaa mwingine kiroho?
Ibrahimu.
Hebu nikuulize, Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
Wengi tu hawahesabiki. Wale wanajulikana ni Ishmaeli na Isaka.
Haya, hawa wanaojulikana Ismail na Isaka, dini yao ilikuwa gani?
Sisi hapa tumeambiwa tukiwa wa Kristo
Subiri na nyinyi, kwa sababu hii andiko si ya uongo. Mimi nataka kuangalia uzao wa Ibrahimu direct, sio pang'ang'a. Si Israeli yako na uzao.
ako na uzao.
Asante. Wale wanaojulikana nani na nani?
Wanaojulikana ni Isaka na Ishmaeli.
Na nani? Asante. Isaka na Ishmaeli walikuwa dini gani?
Ndio niambie wewe sasa.
Nikuambie sasa, ujui. Haya, mpe huyo nikuambie.
Sijamaliza, ngoja kidogo.
Ngoja nikuambie kabla uongeze maneno.
Wacha nikwambie hizo
233.
233 mwalimu,
Sikia uzao wa Ibrahimu. Hakuna siku Ibrahimu uzao wake walikuwa Wakristo. Sasa kusema kwamba sisi Wakristo ni uzao wa Ibrahimu, si Ibrahimu amasema wala si Mungu. Ni nyinyi wenyewe mmekosa pahali pa kushikilia, halafu mnashikilia mahali pa uongo. Angalia ukweli. 3 ngapi?
233 mwalimu inasema, je, nyinyi Mayahudi na Manasara
Twende. Je, nyinyi Mayahudi na Manasara,
mlikuwepo alipomfikia Yakobo mauti,
hey, unaona mlikuwapo yalipomfikia Yakobo mauti? Am kuntum shuhadaa idh hadara la Yaqubu almaut. Twende.
alipowaambia wanawe,
Alipoambia wanawe, sasa huyu ni Yakobo, anaambia watoto wake. Yakobo ni mjukuu wa Ibrahim, anaambia watoto wake. Hawa watoto ni nani? Ni wale watoto 12, wale kabila 12. Anawaambia nini?
je, mtamwabudu nani baada yangu?
Je, unaona, anauliza nyinyi mtaabudu nani baada yangu? Yakobo anauliza watoto wake, mtaabudu nani baada yangu? Twende.
Wakasema,
Wale watoto wake wakasema,
tutamwabudu Mola wako
unaona, tutaabudu Mungu wako wewe Yakobo. Twende.
na Mola wa baba zako
Subiri, Mola wa baba zako, bimaana Mola wa Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahim. Twende.
Ibrahima na Ismail na Ishaka,
Na Ibrahim na Ismail pia. Subiri, imetajwa kabisa Mungu wa Ibrahim, wa Ismail na wa Ishaq. Hao ndio watoto wanasema wataabudu. Twende.
Mungu mmoja tu,
Mungu mmoja tu, na
na sisi tunanyenyekea kwake.
sisi tunanyenyekea kwako. Yaani sisi tumejisalimisha. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqubu al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahid wa nahnu lahu muslimun.
Muslimuna.
Sisi ni Waislamu. Kwa hiyo watoto wa Ibrahim walikuwa Waislamu, hawakuwa Wakristo. Wacha watoto wa Ibrahim kuwa Waislamu. Ibrahim mwenyewe alikuwa Muislamu. 230 Qur'an.
Ya mbili
Sasa kama watoto wa Ibrahimu walikuwa Waislamu na Ibrahim ni Muislamu, wewe Mkristo utasemaje wewe ni uzao wa Ibrahim wakati Ibrahim hakuwa Mkristo? Hii kitu inaingia akili. Twende.
inasema mwalimu 230, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Naam. Naam. Nani atajitenga na mila ya Ibrahim
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
Unaona, kwa hiyo anaichukia Uislamu tayari anaweka nafsi yake katika upumbavu. Sawa.
Twende mwalimu haraka haraka.
Na kwa yakini, na kwa yakini, inasema mwalimu, sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Na kwa yakini ndiyo. Wapi? Na kwa hakika yeye ndiyo. Kumbuka. Endelee mwalimu mpaka nikwambie stop, usiniangalie mpaka.
Aya inasema mwalimu, kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Kumbukeni habari hii. Nini? Mungu anamwambia Ibrahim, aslim, nyenyekea. Twende.
akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Nini? Mpe huyo. Ibrahimu akasema aslamtu lirabbil alamin. Kwa hiyo Ibrahim mwenyewe Muislamu, vizazi zake Waislamu. Sasa wewe Mkristo utakuwaje kizazi ya Ibrahim wewe ukiwa katika dini ya Ukristo? Haje.
Umemaliza?
Nishamaliza.
Niambie kama maandiko inasema vizuri.
Jibu swali langu. Ile andiko kusema mimi sina shida nayo. Mimi nataka uniexplainie kwa sababu andiko inaweka nyinyi kwa kitu ambacho hakipo. Mimi nimerudi katika chimbuko, origin ya Ibrahim. Origin ya Ibrahim ni Muislamu, watoto wake ni Waislamu.
Ati original
Ndiyo origin ya Ibrahim ni Muislamu, watoto ni Waislamu.
Ibrahim. Origin, okay.
Haya, Ukristo imeanza miaka 3000 baada ya Ibrahim. Swali, munakuwaje uzao wa Ibrahimu wakati Ibrahimu ni Muislamu na uzao wake ni Waislamu? Hebu tujibu.
Ndio maana nimeuliza Ibrahimu wa Biblia na Ibrahimu wa Korani wote wako sawa? Nataka ujibu hiyo. Hebu jibu hiyo.
Waislamu inna lillahi, yani baada ya Shadrach kuona kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu, sasa tayari Ibrahimu ametajwa katika Qur'ani, hamtaki kwa sababu huyu anaona hapana, ataniharibia mambo haya.
Hamna jambo kama hilo.
Subiri kidogo, subiri kidogo, mimi sina tatizo, si tunaenda taratibu.
Naomba pia mimi nipee muda please.
Subiri, nakupa muda, subiri kidogo. Kwa hiyo mimi upande wangu nimethibitisha kama Ibrahim ni Muislam, vizazi vyake ni Waislamu katika Qur'ani. Sasa ili ile andiko ya Galatia iwe kweli, sawa, ili iwe kweli isiwe inadanganya, Qur'ani tunawacha, tunaingia kwa Biblia.
Ndio.
Wapi katika Biblia Ibrahimu alikuwa Mkristo ama vizazi vyake Ismaili na Ishaka walikuwa Wakristo?
Umemaliza?
Kwisha.
Sasa nipatie kama dakika 5.
Tano tena.
Yes.
Haya.
Mwalimu, naomba sasa ukeep quiet. Okay. Sisi hapa katika maandiko matakatifu tumefundishwa kuhusu imani ya kwamba tukiwa Wakristo sisi tuko tu usawa wa Ibrahimu. Na nimesikia tena katika Biblia Yesu mwenyewe anaitwa mwana wa Ibrahimu. Nimesikia katika maandiko ya Biblia Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Sasa swali langu ni hivi, Daudi alimzaa Yesu, Ibrahimu alimzaa Yesu. Alafu wewe ukakuja ukasema kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu. Najua hao manabii wa kwanza nyinyi mnajipendekeza kuwa walikuwa Waislamu. Sasa kama Ibrahimu alikuwa Muislamu, wakati alikufa aliswaliwa na nani? Alizikwa na nani? Wakati Isaka alikufa aliswaliwa na nani? Na imamu wa Ibrahimu alikuwa nani? Sheikh wa Isaka alikuwa nani? Ndio sasa niamini kwamba walikuwa Waislamu. Na ikiwa walikuwa Waislamu, katika Biblia tunaona mahali popote angala haijazungumzia kwamba Ibrahimu alikuwa Mkristo, haijazungumzia kwamba Ibrahimu alikuwa, lakini tumezungumzia sasa kuhusu imani ya kwamba sisi Wakristo tukiwa na imani. Maana hata Yesu mwenyewe wakati Zakayo amepanda juu ya mti, Yesu akamwambia ashuke. Wakati Zakayo ameshuka ameingia chumbani mwake, alisema mali yake yote awagawanyie maskini na wale aliowanyang'anya awaregeshee mara 4. Na Yesu akasema wokovu umefika humu, na akasema kwa kuwa huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Uniambie kama Isaka, uniambie kama Zakayo alikuwa ni mwana wa Ibrahimu. Ndiyo. Kwa hivyo mimi naona nyinyi mnasilimisha watu wenye wameshakufa tayari, mnasema walikuwa Waislamu. Haiwezekani. Hilo ni jambo haliwezekani.
Maana tunapata mtu wa kwanza kusilimu katika Qurani tunapata ni Muhammad. Alafu katika vitabu za Mtume ni vile sijakijua, lakini nimesikia kikisomwa kwa muhadhara ya kwamba mtu wa kwanza kusilimu alikuwa ni mwanamke. Itakuwa aje awe Ibrahimu? Muache kusilimisha watu wenye wamekufa tayari. Hiyo tu ndio niko nayo.
Hiyo tu. Sasa sikiliza, unaona watu wote wako hapa wanakucheka. Hii maneno yote umeongea ilikuwa ya nani? Alikuuliza hii yote? Nani amekuuliza hii yote jameni? Kwa nini umeniomba dakika 5 wewe kijana kujichokesha? Yaani yote umeongea, hakuna mtu amekuuliza wala anataka kujua taarifa yake.
Mpaka anatoa jasho anakunywa maji.
Mimi nimetoa tu aya katika Qur'ani kwamba Ibrahimu ni Muislamu na vizazi vyake ni Waislamu. Mimi sijasilimisha mtu. Jameni, nimesilimisha? Mimi nimetoa udhibitisho kwamba Ibrahim ni Muislamu na watoto wake ni Waislamu. Qur'ani tushafunga kazi. Wewe umekataa kwamba Ibrahimu wa Qur'ani si wa Biblia. Haya, Qur'ani tumefunga. Sasa narudisha kipaza sauti kwako dakika hii moja kwa mara ya mwisho. Nataka tuoneshe, sitaki kulalamika na usijichoshe kwa kitu sijakuuliza. Huko kote unaenda siko wapi katika Biblia Ibrahimu alikuwa Mkristo na vizazi vyake walikuwa Wakristo? Dakika moja ingine.
Na pia mimi utanijibu kwa sababu
Subiri sasa, subiri, subiri. Pea ule mic. Pea ule. Wakul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Ukweli ikija uongo utajitenga tu. Ukisikia mtu anasema Ibrahim Kristo, muongo. Sasa hawa wenyewe maneno anayosoma katika Galatia kwanza ni maneno ya Paulo, si ya Mungu na si ya Yesu. Maneno hayo ni ya Paulo. Anayemfanya Ibrahimu kuwa Mkristo ni Paulo, si Mungu. Paulo ndiye anamfanya Ibrahimu kuwa Mkristo. Ndiyo anadanganya Wakristo eti sisi ni vizazi vya Ibrahimu. Haya, rudi kwa Ibrahimu, vizazi wake si wa Kristo. Kwa hiyo maneno yale ni maneno ya uongo. Galatia 3:15. 3:15.
3:15 mwalimu inasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu.
Ndiyo ndugu zangu, subiri, maneno yale ni maneno ya kibinadamu. Ile aliyozungumza katika hiyo 29, wewe umesoma 29, mimi nimerudi 15. Maneno anazungumza si ya Mungu, ni maneno ya kibinadamu. Sasa wewe unatuletea maneno ya kibinadamu na kutuonesha kwamba Ibrahimu ni Mkristo wakati si maneno ya Mungu. Qur'ani inakataa. 3:67 Qur'ani inakataa. Ibrahimu si Mkristo na usimfanye Mkristo. Ibrahimu alikuwa Muislamu, yeye ndiye amejenga ile Baitul inaitwaje? Al-Kaaba. Leo Waislamu wanaenda kufanya ibada ya hija, hii yote wanafuatilia taratibu aliyokuwa anafanya Ibrahimu alayhi salam. Tuna kopi ile taratibu aliyokuwa anafanya. Waislamu leo dunia nzima wakisali wanaelekea Maka. Hiyo nyumba amejenga Ibrahim, ameijenga Ismail. Sasa wewe nenda pale, leta alama hata moja ya Ukristo. Hamna. Mwalimu, twende 3:67.
Inasema 3:67 mwalimu, Ibrahimu hakuwa Myahudi
Naam. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini na nani?
wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii,
Unaona, makana Ibrahima Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan musliman, hakuwa mshirikina.
wala hakuwa katika washirikina.
Wakristo leo wanashiriki, ni washirikina wakubwa. Wanasema Mungu ana baba, Mungu ana mwana, Mungu ana sijui nini, Mungu ana Roho Mtakatifu. Hii ni ushirikina. Ibrahimu hakuwa katika mila hiyo. Kwa hiyo usimfanye Ibrahimu Kristo. He was not a Christian. He will never be a Christian. Mpango ya Ibrahimu kuwa Mkristo haipo na haitapatikana. Ibrahimu alikuwa Muislamu. Waislamu takbir. Si nimemuuliza kwa taratibu na nikampa time. Dakika 5 amelalamika.
Oh, ni wa kwanza kusilimu mwanamke, nani alikuuliza? Na una shida gani? Mkristo wa kwanza Ibilisi, kwa taarifa yako. Sasa huyu ni mwanamke, ni binadamu. Wewe ulikuwa unataka awe nani? Ulikuwa unataka iwe wewe? Kwa hiyo usije na hiyo papara zako. Haya, mpatie nani? Yusufu Mike. Na kabla Yusufu, kwanza Uislamu tuone kwa ishara ya mkono. Hebu nimuone huyu kwanza rafiki. Namjua huyu ni ordinary hapa. Njoo ndugu yangu. Koja tu wala usiogope. Aha. Njoo njoo usiogope. Habari gani? Njoo hapa usiogope sana. Habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Kirui.
Muislamu?
Hapana.
Mkristo?
Yes.
Kanisa gani?
AIC.
African Inland Church. Kuna shida Uislamu na Wakristo wakiongea pamoja kweli?
Yes.
Iko shida? Tukiongea tukae pamoja tuongee.
Hapana.
Mimi nakukaribisha hapa. Hebu leta kiti kwa rafiki yangu hapa. Njoo uketi tu. Wala usihofu. Njoo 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 njoo. Hata kaa dakika moja tu. Njoo mpresent Yesu. Kuja uketi. Uko sawa eh? Wakristo siku hizi hii kiti imekuwa na nini Waislamu? Ha! Ha! Hii kiti hii. Haya. Mpatie sasa Yusufu. Huyu ni kelele tu, ainanga mafunzo. Hatutafaidika sisi wasikilizaji hawafaidiki, mwenyewe hafaidiki. Yusufu, habari gani?
Salama.
Uko salama?
Naam.
Haya, vizuri. Ehe, swali lako?
Nataka kujua habari ya Yohana
Yohana yupi?
Yahya. Ningependa kujua baba yake alikuwa nani, alikuwa anafanya kazi gani, na habari za kuzaliwa kwake na uhusiano wa Yahya wa Qur'ani na wa Biblia. Ningependa kujua hiyo.
Hiyo swali ni ngumu, uliza ingine.
Oh, hiyo ni ngumu. Sawa sawa.
Ni ngumu sana, uliza ingine.
Swali ningependa kujua hivi sasa. Umesoma Wagalatia 3:28.
Uliza yako sio wenyewe. Hiyo unaleta.
Sasa simeuliza yangu ya Yahya uniambie.
Ngoja kidogo, hiyo yako unaleta ni ubishi. Wewe uliza yako iliyokuleta.
Oh, hii ya pili pia ni mbaya. Siulizi ile vile ameuliza.
Hiyo pia ushaanza tayari kelele. Hii ilikuwa ya huyu. Uliza yako.
Qur'ani na kitabu cha Wagalatia. Ni kitabu gani kiliandikwa cha kwanza?
Nini hiyo?
Qur'ani na kitabu ya Wagalatia ya Biblia. Ni kitabu gani kiliandikwa cha kwanza?
Kuna kitabu inaitwa Galatia.
Sasa basi umesema mimi ni mpishi.
Sio sasa nakuuliza swali kidogo fupi.
Umesema mimi ni mpishi.
Kuna kitabu duniani inaitwa Galatia.
Katika Biblia kuna waraka kwa Wagalatia.
Sasa mbona unauliza kitabu wakati ni barua? Uliza, subiri, subiri kidogo.
Simeandikwa.
Uliza kitabu cha Qur'ani na barua ya Galatia gani iliandikwa mwanzo?
Kitabu cha maana ya neno Qur'ani nini?
Qur'ani. Qur'ani. Angalia ndugu yangu.
What is the meaning of the word Quran?
Sijui.
Haujui.
Nakwambia hivi, ngoja kidogo, ngoja, sijui maana yake. Wewe uliza hivi, kitabu cha Qur'ani, sawa? Usinikate. Wewe umeuliza swali mbaya, angalia, subiri kidogo. Unajua Yusufu ako na shida. Galatia sio kitabu, ile ni barua ya mtu. Sijui tushaelewana. Sasa anataka kuja kulinganisha barua na Qur'ani, haingii katika akili Yusufu. Ile ni barua. Sawa eh? Kwa hiyo hauwezi ukalinganisha barua na kitabu, haiwezekani. Qur'ani ni kitabu. Allah anasema alif lam mim dhalika le kitabu la raiba fi, ni kitabu, huwezi ukaruka. Lakini Galatia kitabu.
Qur'ani, kitabu cha Qur'ani na waraka wa Wagalatia ni ipi iliandikwa ya kwanza?
Haya, hiyo muuliza vizuri. Kwa hiyo sasa anataka kujua kitabu ya Qur'ani, amekubali kwanza hiyo ni kitabu. Waislam takbir. Kwanza Qur'ani ni kitabu, amekubali.
Kisha anauliza barua ya nani? Ya Wagalatia gani iliandikwa mwanzo? Haya, barua Paulo alikuja kabla ya Qur'ani, kwa hiyo barua yake aliandika kitambo. Yeye aliandika kitambo kabla ya Qur'ani.
Sasa kama Paulo aliandika waraka kwa Wagalatia miaka 500 kabla Muhammad hajazaliwa, na akaandika Ibrahimu imani yake ilikuwa ni Ukristo, miaka 500 Muhammad hajazaliwa, imani ya Ibrahimu duniani ni Ukristo. Sasa hii ya Uislamu, nauliza swali sasa, nasubiri namna gani?
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Subiri, usitengeze maneno kwa mate wakati wino upo. Biblia hiyo hapo. Ile ni maneno ya barua. Mtu anaandika barua yake kwamba, asante sana, kwamba Ibrahimu alikuwa ni nani? Mkristo.
Aha.
Waislamu hatutegemei barua ya mtu. Waislamu tunasoma kitabu cha Mungu. Wapi katika kitabu cha Mungu inafundisha kwamba Ibrahimu alikuwa Mkristo? Mungu ameteremsha kitabu kinaitwa Taurati, ameteremsha kitabu kinaitwa Zaburi, ameteremsha kitabu kinaitwa Injili. Hizi ni za Mungu, Waislamu tunazikubali. Barua zingine hatuna haja nazo. Barua ya mtu usikuje ukailinganisha na maneno ya Mungu. Nataka maneno ya Mungu yaende kwa maneno ya Mungu. Taurati imekuja kabla ya Qur'ani, Injili imekuja kabla ya Qur'ani, Zaburi imekuja kabla ya Qur'ani. Wapi katika vitabu hivi vya Mungu vinafundisha Ibrahimu alikuwa Mkristo? Taki barua.
Nimeuliza hivi, hii barua ambayo tunazungumzia,
Siwezi discuss barua.
ngoja.
Subiri. Pe ule mic. Pe ule mic.
Oh, sasa mada imeisha.
Pe ule mic, pe ule. Isha, pe ule.
Imeisha sasa.
Wewe unataka kunibeba mi bwege? Yaani maneno ya Mungu, mimi nizungumze maneno ya Mungu, wewe nipeleke kwa barua ya mtu. Nimekosa akili. Jamani Waislamu, hata kama nikosa akili kiasi hiyo. Unajua, acheni niwaambieni kitu kimoja. Wakati tunapokuja katika muhadhara huu, tuko na target. Target yetu ni kupeleka mafundisho ya Uislamu ili wasiokuwa Waislamu wafahamu nini Uislamu. Tunapeleka la ilaha illa Allah. Wallahi ndiyo nia yetu sisi Waislamu, sisi wahadhiri. Yusufu nia yake ni tofauti. Yusufu akija katika muhadhara hataki hiyo target yetu ifike, so ana create maswali ya ku waste time ili kwamba target yetu isifike. Ana create maswali ya ubishi. Sasa kitabu cha Mungu kinasema Ibrahimu ni Muislamu, si ndio? Yeye ananing'ang'anizia kwa barua, halafu anataka nikubali barua hii. Ni kunipotezea muda, ili kwamba watu wanaotaka kujua ukweli hapa wasijue. Time iishe, watu watoke waende, mimi na Yusufu tumevurugana kwa kitu hakina kichwa wala magoti. I don't have that time. Sorry please. Patia mama Kanini mic. Ya nini tukwae tunavutukana kwa kitu? Wewe nisomee barua ya mtu, mimi nikusomee kitabu cha Mungu. Na vitabu vya Mungu viko, unakataa. Yusufu tafadhali usinibebe hivyo. Mama Kanini, habari gani?
Nzuri sana mwalimu.
Uko salama?
Uko salama?
Haya, songa upande huu. Hey, Mama Kanini si amepotea.
Hey. Hata wewe si umepotea?
Unajua mimi nilifikiri umesilimu.
Na bado wewe hujawacha uongo mpaka saa hii.
Si uongo.
Yaani unaendelea tu kupoteza umma huu wote tu, hata una haya.
Si uongo. Unajua angalia, wewe unajua tangu upotee mpaka uje.
Tangu nipotee.
Mpaka uje hapa.
Kumesilimu
Watu wamesilimu kama zaidi ya 700 ama 1000.
wangapi? Lakini hiyo ni hukumu yako na Mwenyezi Mungu. Utaenda kuipata tu.
Kabisa. Asante.
Kabisa.
Ehe. Sasa Mama Kanini na yeye pahali ulikuwa ni vitabu gani ulikuwa unasoma hiyo?
Mahali nilikuwa ati nilikuwa nasoma nini? Si nilikuwa Mkristo nikisoma Biblia tu. Kwani nilikuwa nimepandilika mwalimu?
Kwani Wakristo wanasoma kitabu gani?
Si wanasoma Biblia?
Wapi Mungu amewaambia wasome?
Some Biblia.
Wacha maswali ya namna hiyo mwalimu. Na mimi wacha nikuulize. Mwalimu wacha nikuulize.
Haya, uliza.
Na mimi wacha nikuulize.
Uliza.
Umebishana tu hapa ukasema Ibrahimu sijui alikuwa nani wala nani mwalimu.
Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Ibrahimu alikuwa Muislamu mwalimu, na kwa namna gani?
Ngoja kidogo. Kwani Ibrahimu alikuwa dini gani?
Asuniambie mwalimu.
Mimi nimesema ni Muislamu.
Wewe umesema ni Muislamu.
Wewe unasema dini kabisa. Na wewe ngoja kidogo, lakini baadaye.
Lakini mwalimu
Nimesema Ibrahimu alikuwa dini gani?
ndio unasema alikuwa Muislamu.
Asante. Na wewe unasema yeye ni dini gani?
Mimi nasema alikuwa Mkristo mwalimu.
Andiko.
Kwa maana mwalimu, si uache mwalimu nikwambie kitu kimoja.
Sio kwa maana Mama Kanini.
Mwalimu wacha nikwambie kitu kimoja.
Hebu sema.
Ibrahimu wa Korani alienda kumtoa mwanawe Ismaili sadaka mwalimu.
Mimi sijakuuliza hiyo. Na angalia.
Alafu Ibrahimu wa Biblia naye ameenda kumtoa Isaka mwanawe.
Sina
Unaona? Sasa hao ni Ibrahimu wangapi mwalimu? Ndio?
shida. Wewe unasema ni Mkristo.
Wacha nikuulize swali mwalimu.
Ngoja kidogo.
Wachana na hiyo ya Ukristo mwalimu, wacha nikuulize swali.
Waislamu takbir.
Ibrahimu wa Korani.
Subiri.
Mimi nakuuliza mwalimu, Ibrahimu wa Korani baba yake alikuwa anaitwa nani?
Baba yake hatujui jina yake kabisa.
Amjui kabisa?
Kwani alikuwa anaitwa nani?
Amjui kabisa?
Alikuwa anaitwa nani?
Ana kwa Biblia na
Wa Biblia pia Biblia yenyewe haijijui. Itajuaje jina ya baba Ibrahim? Biblia yenyewe haijijui. Hata jina, subiri, hata jina Biblia ndani ya Biblia hakuna.
haijui. Ndio.
Na Biblia haijijui. Itajuaje jina ya baba Ibrahim?
Na sasa anaweza kuwa kwa Korani aje kama hana baba, kama hujui baba yake mwalimu.
Ngoja kidogo.
Si unitolee andiko ndio nijue ni Muislamu kamili.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Ndio.
Hatu discuss dini ya Ibrahim, nani jina Ibrahim kwa jina, kama alikuwa wa Uislamu ni huyu ama wa Kristo ni huyu. Tunamdiscuss Ibrahim.
Ibrahimu.
Wewe unasema Ibrahim alikuwa dini gani?
Mimi nasema Ibrahimu wa Biblia sio kama wa Korani mwalimu.
Sina tatizo
Nasema wako tofauti mwalimu.
sina shida.
Ndio.
Dini yake.
Ni Mkristo alikuwa kwa Biblia, ni mwenye ako kwa Biblia ni Mkristo kabisa mwalimu.
Asante. Andiko,
Mwanzo 21:14.
twende. Ushaingia mwenyewe. Oh, unakuja huyu ule.
Haya, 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 haya.
Sawa. Yaani unajua hawa watu wako na shida. Wakati atakapoona kwamba Qur'ani imesema kweli, anajichomoa. Ule ni mwingine na huyu ni mwingine. Haya, wacha wewe tofauti. Basi kwa Qur'ani Muislamu tumebaki na yeye. Sasa tunyang'anye kutoka katika Uislamu, mfanye Mkristo uende naye kwa kitabu chako. Twende 21:14.
21:14 mwalimu inasema
Angalia, na kama si Mkristo makaninia na silimu hapa saa hii.
22:14 ananiambia
Twende.
Ibrahimu akaipata mahali hapo Yehova Yire.
Ibrahimu akapaita mahali pale aje.
Tulia, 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 tulia.
Soma
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Nini? Sawa. Twende. Aya. Aya.
mwalimu. Tukisoma hiyo andiko katika kitabu cha Mwanzo 22 mwalimu, tunaambiwa Ibrahimu amemjengea Mungu madhabahu. Madhabahu inajengangwa kwa msikiti ama ni kwa kanisa mwalimu? Sema ukweli hadharani mwalimu, saa hii sana saa kama hii mwalimu.
Asante. Asante.
Ndio.
Asante. Ibrahimu alijenga nini?
Alijenga madhabahu, amemjengea Mungu madhabahu.
Asante, asante.
Mahali pale akapaita nini mwalimu?
Yehova Yire.
Amepaita aje?
Yehova Yire.
Hapo ni wapi?
Subiri, katika mlima wa nani?
Ni ndani ya msikiti? Katika mlima wa Bwana.
Asante. Kwa hiyo madhabahu imejengwa katika mlima wa nani?
Katika mlima wa Bwana mwalimu.
Hiyo madhabahu unaijua?
Mahali pale akapaita nini?
Yehova Yire unaijua?
Ushaona jina kama hiyo kwa msikiti? Mahali unaendanga na mahali unaingianga, ushaona jina kama hiyo?
Utaona,
Wapi?
nitakuonesha.
Nionyeshe saa hii mwalimu.
Subiri kidogo. Mahali hapo alipojenga Ibrahimu unapajua?
Mwalimu nionyeshe tu.
Haya, mpe huyo.
Unionyeshe ukisimama tu hapo ndio nijue wewe ni mkweli na
Mpe huyo. Mwalimu, wala usihofu.
Na mwalimu
226 Qur'ani.
226 Qur'ani mwalimu.
Idh yarfa'u Ibrahima wa Ismaila alqawaida, si ndio?
Mwalimu inasema 226.
Twende 226.
Inasema mwalimu wangu.
Ehe.
Na kumbukeni habari hii nayo.
Na kumbukeni habari hii.
Sikiliza.
Sikiliza usiruke.
Nakumbukeni habari hii nayo, aliposema Ibrahimu, aliposema Ibrahimu, aliposema Ibrahimu, e Mola wangu, ufanye mji huu wa Makka uwe na salama na uwape wakazi wake matunda.
Aliposema Ibrahimu nini? Mola wangu uwe nini? Anzia 24.
24 mwalimu inasema, nakumbukeni habari hii, Mola wake alipomfanyia mtihani Nabii Ibrahimu kwa amri nyingi, naye akazitimiza, akamwambia, hakika mimi nitakufanya kiongozi wa watu wote.
Kumbukeni habari hii. Ndio. Ehe. Twende. Akamwambia. Twende.
Ibrahimu akasema, je, na katika kizazi changu pia?
Je. Twende.
Akasema, ndiyo, lakini ahadi yangu haitawafikia waovu, madhalimu wa nafsi zao, itawafikia walio wazuri.
Ndio. Twende. Haitawafikia. Twende. Twende. Nani? Mwalimu, shida yako uelewangi point. Nataka aya idh yarfa'u li Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. 120 ngapi? Sijui 22.
Inasema 129.
129. Ni uko kweli? Uko ni mbali.
Huko ni mbali mwalimu.
Hebu niangalie ni aya idh yarfa'u li Ibrahim alqawaida min 127.
Ndio hiyo imepatikana 127 mwalimu. Nakumbukeni habari hii pia,
Kumbukeni habari hii.
Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii
Unaona, alipoinua kuta za nyumba, ameijenga nyumba hiyo, ndiyo madhabahu. Alijenga nyumba katika mlima akiwa na Ismaili. Alipoinua kuta ya nyumba hii, twende, ya Alkaaba, na akiwa na Ismaili.
ya Alkaaba na Ismaili pia,
Kwa hiyo madhabahu aliyojenga Ismaili ni ile Alkaaba ambaye ameijenga Maka. Hakuna duniani nyumba ingine yajulikana madhabahu kaijenga Ibrahim isipokuwa hiyo peke yake. Na kama unabisha wewe unatuambia kwamba hapana, si hii amejenga, amejenga hii na iko mahali fulani. Twende mwalimu.
inasema wakaomba wakasema, e Mola wetu, tutakabalia amali yetu hii
Ndiyo wakaomba wakasema, e Mola wetu, unaona, tutakabalia amali yetu ya kujenga nyumba yako.
ya kujenga huu msikiti,
Ndiyo unaona,
hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
hakika na mwenye kujua. Subiri. Kwa hiyo madhabahu aliyojenga Ibrahim ni Al-Kaaba. Hiyo ndio kitu ambaye Ibrahim amejenga, ina exist mpaka leo, inaonekana. Wewe unabisha, si hiyo. Tuoneshe kwamba Ibrahimu si hii iliyokusudiwa, inayokusudiwa ni hii, inajulikana hivi na iko mahali fulani. Kwisha, mpe mic.
Mwalimu, tusomewe hiyo Mwanzo tu 22 mwalimu.
Wewe soma.
Tuanzie mwanzo mwalimu, asome tu kuanzia mwanzo. Maana Ibrahimu akienda kujenga madhabahu alikuwa ametoa mwanawe, alikuwa ameshatoa mwanawe Isaka sadaka mwalimu, sio Ismaili mwalimu.
Ndio hiyo. Hapana. Subiri, subiri.
Sinakwambia Korani ni tofauti na Biblia mwalimu, kwani unailinganisha mwalimu?
Subiri, subiri. Subiri, subiri, subiri. Waislam takbir. Mama Kanini ashafahamu.
Nikafahamu nini mwalimu?
Tumesoma, subiri. Tumesoma subiri.
Nikafahamu nini mimi?
Tumesoma 22:14. Sasa amesema hapana, anzia moja. Mama Kanini, betri itaisha. Betri itaisha, hatuna pesa ya betri. Wewe nimekwambia hivi, Ibrahimu alijenga madhabahu. Very good kutuletea aya hiyo. Na hiyo madhabahu aliyojenga kwa aya yako ilikuwa juu ya milima. Madhabahu ambayo amejenga Ibrahim duniani ni moja. Ni hiyo nini? Al-Kaaba. Na Al-Kaaba iko katika milima, vilima vya Parani. Na alijenga akiwa na mwanawe Ismaili, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu amemfanyia mtihani. Wakati Ismaili alikuwa kijana mdogo, akamfanyia mtihani kwamba mchinje mwanao, mwanao wa pekee. Biblia inasema mwanao wa pekee. Isaka hajai kuwa mwana wa pekee wa Ibrahim. Isaka alikuja tena, historia hata ni mrefu, tukiisoma Isaka haingii mahali. Maanake ukisoma Biblia ati wakati Ibrahimu anaenda kumchinja Isaka, kulingana na wao, ati Isaka ni mtoto mdogo ananyonya, alafu anabebeshwa kuni ambayo inabeba punda. Sijui tunaelewana? Alafu Ismaili mtoto wa miaka karibu 13, 16, ati anabebwa kwa mgongo na mama yake Hajiri, alafu anapewa ile nyonyoa nyonye. Inaingia katika akili. Yaani walifanya kitu kinaitwa interchange, lakini wakasahau kutengeza miaka.
Hii ni shida ya Biblia, sio kwetu. Sisi shida yetu ni hii. Ibrahimu kajenga madhabahu, sawa. Qur'ani imethibitisha kwamba madhabahu aliyejenga Ibrahimu ni hiyo Al-Kaaba, na alijenga akiwa na kijana wake Ismail, na wakaomba dua na Mungu akasikia dua ile, na mpaka leo katika vilima vile Waislamu wanaenda kufanya hija. Sasa wewe kama unapinga, usipinge kwa maneno, hapana, unapinga kwa maandiko. Hapana, Ibrahimu hakujenga ile, alijenga hii, inaitwa hivi, inapatikana mahali fulani, ama sivyo kifo cha mende. Waislamu takbir. Haya,
Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani.
haya, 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 sawa.
Harani akamzaa Lutu. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera
Haya,
katika nchi aliyozaliwa, yani
subiri kidogo. Hebu Muislamu mmoja kama akamzaa Ibrahim, twende. Hebu mpatie mic tusikie hoja yake.
Sasa mwalimu, nimekutolea tu baba ya Ibrahimu tu hapo katika Biblia mwalimu. Ibrahimu alikuwa na mandugu zake hapo na baba yake anaitwa Tera mwalimu. Hebu nisaidie na Ibrahimu wa Korani mwalimu, alikuwa na mandugu wangapi na baba yake nani?
Haya. Okay, sawa. Kwanza Qurani yenyewe amepewa Muhammad. Qurani yenyewe baba ya Muhammad hakutajwa.
Aha.
Subiri. Mandugu wa Muhammad hawakutajwa.
Ndio.
Mama ya Muhammad hakutajwa. Marafiki wa Muhammad hawakutajwa. Maadui zake hawakutajwa.
Ni sawa.
Sasa atatajwa baba Ibrahim kweli?
Sasa mwalimu, tukubaliane na huyu Ibrahimu wa Biblia ama tukubali huyu wa Korani?
Angalia, kama baba yake alikuwa anaitwa Tera, mi sina shida.
Hauna shida na kwa Korani naye.
Sina. Sisi angalia, sisi hatuangalii baba Ibrahimu, sisi tunamwangalia nani?
Mnamwangalia Ibrahimu.
Bas, ndio hiyo tu. Baba yake kama alikuwa anaitwa Tera, alikuwa anaitwa Mkate, alikuwa anaitwa Boflo, si hataki kujua.
Na sasa swali langu liko hapa mwalimu. Wachana na hiyo mwalimu. Wachana na hiyo, swali langu liko hapa.
Haya.
Huyu Ibrahimu wa Biblia alienda kumtoa mwanawe Isaka, akamtoa sadaka kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Na huyu wa Korani tu naye alienda kumtoa Ismaili. Au ni Ibrahimu wawili ama ni mmoja mwalimu?
Huyo ni Ibrahim mmoja.
Mmoja tu.
Lakini subiri kidogo, subiri.
Ikawa tofauti kwa nini mwalimu?
Tofauti ni hapa, Biblia haijijui.
Haijijui, Korani ndio inajijua.
Subiri kidogo, Biblia haijui hata jina za watu.
Ndio.
Kwa hiyo kama haijui jina za watu, haiwezi kajua Ibrahim kama alitoa Ismaili ama Ishaka.
Ndio.
Lakini Qur'ani inajijua. Hebu pewe nikuoneshe kitu kabisa, mpe huyo kidogo.
Inajijua. Usidharau vitabu za watu, lakini vitabu za Mwenyezi Mungu usidharau.
Ngoja, wala wala mimi sidharau. Mwalimu, nataka ile Qur'ani nyingine ndogo, uko naye hapo?
na mwalimu
Ile ya Kiswahili, acha Noble.
Inobel. Sina hapa hivi.
Sasa naye nani ufunga hapa kabisa, sina ufunguo.
Sina hapa hivi.
Hebu jaribu fungua hapo. Naye huyu Una Biblia yenyewe haijijui, na kama haijui jina yake haiwezi ikajua hata yule aliyekuwa anataka kuchinjwa. Katika Qur'ani tunaambiwa ni Ismail, kuisha. Hiyo tunaambiwa tu kwamba ni Ismail na story inaishia hapo. Kama Biblia inakwambia ni Isaka, sio makosa yake, haijui jina yake, haijui jina ya baba Ibrahim kama ni ile, haijui nani alikuwa anataka kuchinjwa, basi. Na sio kitu tulikuwa na discuss, tulikuwa na discuss dini ya Ibrahimu. Mpe mic. Uko na swali lingine?
Mwalimu, niko na swali lingine mwalimu.
Haya, uliza.
Sasa mwalimu, hii dini yako ya Kiislamu inaabudu Jumaa mwalimu. Yaani siku ya Jumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Sunday, siku tatu. Gani ya ukweli ya Mwenyezi Mungu?
Haya, mpe huyo.
Niyo yako ama ni Saturday ama ni Sunday mwalimu?
Mpe huyo. 24:36, hiyo ndio ukweli. Qur'ani.
24:36 mwalimu. Hii inasema 24:36.
Haya.
Inasema mwalimu wangu.
Twende haraka haraka.
Tuko kwa haraka sana. Inasema waonekane kwa kusali
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Yaani na humo ndio mpe huyo.
Waislamu hawaswali Ijumaa pekee.
Ndio.
Waislamu wanaswali kwa siku 5 times a day. Kila siku.
Kila siku.
Hata leo,
Kila siku mara tano mwalimu.
hata saa hii dakika kidogo kidogo utasikia adhana. Ikiadhiniwa sisi msikitini, Allahu Akbar. 5 times a day, daily.
Kila siku mara tano.
Kila siku. Hiyo ndio ukweli.
Mwanzo 2:2 mwalimu.
Haya, twende 2:2 Mwanzo. Kwa hiyo ukweli ni hiyo ya mara 5 kwa siku.
Haya,
Sasa yeye anasema twende ngapi? Mwanzo 2:2.
Mwanzo 2:2.
Haya, twende tusafiri kule. Tuone gani ya kweli.
Inasema mwalimu, Mwanzo 2:2, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake, yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake,
Aya. Aya.
yote aliyoifanya.
Aya.
Mungu,
Mungu
niendelee. Inasema mwalimu, Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akabariki siku ya saba.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote.
Siku hiyo. Aya. Aya mpe.
Mwalimu, tukienda katika, yani ni vile sina muda mwalimu, na nitakuja nikiwa na muda tu.
Wewe kuja tu.
Kwa maana tukienda katika Kutoka 20 mwalimu, Mungu anapea Musa ile amri ya sabato ya siku ya saba.
Inasema
Siku ya saba iwe ni siku yake ile amechakua yeye mwenyewe. Kwani alichakua siku ya Jumaa mwalimu?
kufanya. Subiri kidogo. Wewe unamfuata Musa ama Yesu?
Mimi namfuata Yesu mwalimu.
Haya, mpe hiyo.
Yesu ana utofauti na Musa
Asante, asante, asante. Haya, huyu anamfuata Yesu si Musa. Musa alipewa siku ya saba watu wastarehe, mimi sina shida. Sawa, lakini wewe umfuati Musa, wewe unamfuata Yesu. Sasa Yesu anasemaje? 11:2 Luka. Wewe mbona unakimbia kwa Musa unamsahau mtume wako? 11:2 Luka.
11:2 Luka inasema mwalimu, inasema akawaambia msalipo.
Naam. Twende. Akawaambia 11:1.
11:1 Luka inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja alipokwisha katika wanafunzi
Ndio. Ikawa ndio. Mwalimu, unasoma vitu vyako. Unasoma
ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Ndio. Ndio. Twende. Kufanyaje?
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu.
Ndio. Kweli.
Luka 18:1.
Yaani 18:1.
18:1.
Pale nilikuwa nimechanganyikiwa.
Inasema mwalimu, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Akawaambia mfano ya kwamba siku mpe Mama Kanini.
mwalimu.
Shukrani. Mama Kanini, Yesu anasema kwamba imempasa kumwomba Mungu.
Ndio? Siku zote.
Kwa hiyo kila siku inafaa kumwomba.
Na yeye Yesu akiabudu.
Asubiri kidogo, subiri, subiri,
Mwalimu, wacha nikuulize swali mwalimu. Mbona kwa nini unazuia mwalimu? Kwa nini unazuia mwalimu?
sikuzuii, niko kwa jibu yako. Wewe ulileta Jumamosi, Jumapili na Ijumaa.
Ndio? Na Ijumaa.
Nikakuonesha katika Qur'ani kwamba Waislamu wanaswali kila siku mara ngapi?
Na mimi nikakwambia siku ya Jumaa ni ya kupanga mwalimu.
5. Subiri.
Hiyo ni ya kupanga, sio ya Mwenyezi Mungu mwalimu.
Twende polepole.
Mimi nikaikataa.
Subiri.
Nikakataa Sunday mwalimu, siku ya Jumapili.
Aya, ukampeleka kwa nani? Kwa Musa. Subiri.
Nikakupeleka mwalimu kwa ile siku Mungu ameichagua yeye mwenyewe tu, na alikuwa anaijua.
Kwa nani huyo? Kwa nani?
Kwa nini hakujua Jumaa ama Sunday mwalimu?
Subiri, ulimpeleka kwa nani?
Nimekupeleka tu kwa Musa.
Kwa Musa. Subiri. Hapo hapo hapo.
Nikakupeleka katika Mwanzo 2:2 mwalimu.
Twende pole pole. Twende pole pole.
Ndio.
Kisha mimi nikakuuliza kama unamwamini Musa ama nani?
Mimi naamini tu mitume wale walikuwa wa zamani, walikuwa wanaifuata sabato ya Mwenyezi Mungu mwalimu.
Ndio. Lakini subiri. Sasa ndio unabadilika.
Ndio.
Lakini nilipokuuliza ulisema kwamba wewe unamwamini Yesu. Sasa Yesu anafundisha kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku.
Na yeye siku ya kusali alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda sabato yake wapi?
Waislamu takbir.
Sabato yake alikuwa anaifanyia wapi mwalimu?
Ashaelewa. Angalia sasa, angalia.
Ndio.
Kusali Ni siku zote. Qur'ani inafundisha.
Siku zote namna gani mwalimu?
Angalia Mama Kanini, nipe muda nikufafanulie.
Ndio.
Kusali ni siku zote.
Kila siku.
Qur'an kila siku.
Kila siku mara 5.
Exactly.
Hiyo ni yako mwalimu.
Asi yangu ya Yesu.
Hiyo ni yako tu na Waislamu.
Subiri kidogo, subiri. Kusali ni siku zote kulingana na Qur'ani.
Ndio.
Na tunaporudi kwa Yesu, pia Yesu anafundisha kwamba watu wasali siku zote, hatuna shida.
Kulingana na nini? Ndio.
Lakini mbali na kwamba watu wanasali siku zote, kuna siku ambayo Mungu amechagua katika haya masiku. Mimi sina shida.
Kuna siku amechagua.
Amechagua.
Kwa nini hamuifuati mwalimu?
Subiri, subiri kidogo. Zamani ilikuwa ni Sabato.
Ndio. Zamani.
Lakini Sabato hiyo waliopewa waishike wakaharibu.
Alafu wakaharibu.
Mungu akaipiga marufuku, alafu akaleta siku nyingine.
Na nyinyi mkatengeneza yenyu ama ikakuwaje?
Ngoja kidogo, mpe huyo, mpe. Wale walipokosea Mungu alipiga marufuku, na alipopiga marufuku akaleta siku nyingine. Nisomee Qur'ani 62:9
Inasema mwalimu
ama 61.
61:9
Sijui Suratul Juma 62:9. Kwa hiyo mimi sina shida. Sabato ilikuwa kwa Mayahudi, wakaasi, wakafanywa manyani, wengine wakafanywa manguruwe, mwisho Mungu akaitoa. Yesu alipokuja hakushika Sabato, wanafunzi wake hawakushika Sabato. Wanafunzi walifanya kazi siku ya Sabato, na ilikuwa haramu kufanya kazi siku ya Sabato, kumaanisha kwamba Sabato imepigwa teke. Yesu alifanya kazi siku ya Sabato, kwa hiyo hiyo Sabato iliisha. Sasa ni siku nyingine. 62:9 Qur'ani.
inasema Suratul Jumaa inasema, enyi mliamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Twende. Naam. Enyi mlioamini, ndiyo sawa. Unaona, kwa hiyo tumeambiwa kwamba kukiadhiniwa kwa ajili ya Ijumaa twende. Kwa hiyo siku nyingine special aliyoichagua Mungu ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nafikiri, subiri sasa, muda ushaisha, tukiongeza maneno tutaenda mbali.